Lakini kwa upekee napenda sana nimshukuru Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tokea asubuhi tuko naye katika shughuli nzima za suala zima la karafuu. Wakulima wenzangu, Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Ni maendeleo mengi Mheshimiwa Rais anaotufanyia sisi wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo naombeni sana wenzangu, tuendelee kulitunza zao letu la karafuu, kwa sababu hili ndio tuno yetu. Tunapofanya ubabaishaji wowote kwenye zao la karafuu, kwa kweli tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, nimeambiwa nisalimie tu. Kwa hiyo asante sana. Mkoani oye!
Zindulia ya uchumaji wa zoezi hili la karafuu ni dhima ambayo inamgusa kila mdau ambao tumo humu na ambao hawamo, kwa maana kwamba tunatakiwa tufanye jitihada ya kutosha kuhakikisha kwamba zao la karafuu tunalihifadhi, tunalilinda, tunaliokoa kwa mustakabali wa uchumi wa nchi yetu. Dhima hii ni ya kila mmoja, si dhima ya mmoja au si dhima ya serikali peke yake ama si dhima ya shirika la ZSTC peke yake, ni dhima yetu sote. Sisi kama viongozi wa mikoa ndani ya mikoa na wilaya tunayo dhima ya kusimamia hili jambo, lakini hii dhima si ya kwetu tu, maanake lazima tuwe na ushirikiano wa pamoja kuhakikisha kwamba hii dhamira ya serikali ambayo imeipanga inafikiwa. Jamani, nataka niwaambieni, mwenyekiti wa bodi kasema hapa, bado zao la karafuu ni tegemeo kwa uchumi wa nchi yetu, pamoja na mambo mengine yote. Sasa tuna kila sababu kuhakikisha kwamba uchumi wetu hautoyumba kwa sababu tu ya kuzembea katika swala zima hili la kuokoa zao letu. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza, sisi tunakuta kwa mawilaya. Kuna kipindi tuliwahi kuzuia masuala haya ya watoto kushiriki katika suala hili la mpeta, ambapo ilikuwa ni challenge moja kubwa. Watoto wanakosa shule maskini kwa sababu ya mpeta. Tukapata matatizo makubwa, maneno mengi, lakini sisi tunasimamia ule utaratibu ambao upo. Haiwi vyema kwa watoto. Mmoja kasema hapa, sijui shekhe yule, kwamba kuna matukio mpaka ya udhalilishaji kwa watoto, na ndiyo haya ambayo tunapambana nayo, lakini wakati mwingine ndio kama hivyo. Lakini haya yasiturejeshe nyuma jamani.